Unajua, nataka yani kusecure maisha ya watoto wa watoto wetu na watoto wa watoto wa watoto wetu.
Aha.
Kwa hiyo Riggy G, akirudi kama kawa kama dawa, takaa chini alafu tuone yani jinsi is the official opposition, kwa sababu baba yeye kishapewa kiti, katulia.
Eh. Mbona umemtaja Riggy G? Mm. Aha. Are you contesting 2027?
I'll contest as an MP.
Eneo gani?
Mzade. Lakini viongozi wetu hata siku moja hakuna mtu ambaye ameridhika na kazi yenu. Hamnipi serikali jibu hamnipi.
Hii ngoma yako ambayo umeitoa Oya, iko na political, kuna vitu political ambao umevizungumzia.
Ndio,
Talking about the current affairs za siasa.
ndio,
What would you say? Eh? Na unafikiri kwamba wasanii wa hapa Kenya, do you think they are wanajitoa kuzungumzia kama unavyozungumzia kuhusiana na mambo ya siasa ama wengi wanaogopa?
ndio. I guess kuna wale ambao wanaogopa, lakini kumbuka kwamba tuko kwenye 2025.
Mm.
Hizi sio zile ma 1980s kwamba ukisikia muktasari wa habari, ukisikia rais anaongea lazima usimame wewe na familia yako nzima.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo tuko na ile freedom of speech, unaelewa?
Mhm. Mm.
Kwa wale ambao wanaonijua mimi vizuri sana, mimi ni mzalendo bro.
Mm.
Sehemu yoyote huwa nikienda, yani wakati nimeenda Big Brother niko yani sikosi bendera ya Kenya, unaelewa?
Mm. Bendera. True.
Kwa hiyo mimi kama mzalendo ilibidi yani ni address hizi issues kwa sababu mama mboga kweli wanalia, unaelewa?
Mm.
Vijana wana ajira, na kabla ya, ndio maana nakwambia ni wanasiasa ni kama wanaume wakiwa wanamtongoza dem.
Mhm. Mm.
Wakati unamtongoza dem utamwambia dem kitu chochote kile anachotaka, unamwahidi kila kitu yani, lakini ukishapata unachotaka ndio huyo teke, unabadilika, unapeleka mapenzi sehemu nyingine, unaelewa, unatafuta kwingine.
Unamwahidi mengi. Aha. Nyingine kutafuta kwingine tena. Ehe.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunavyoangalia ni maslahi ya hawa wanasiasa, kwa sababu mwanzoni walitoa ahadi mia kidogo, lakini mpaka wa leo tumeshamaliza mwaka na hakuna watu ambao wameridhika, unaelewa.
Mhm. Mm. Okay.
Kitu ambacho yani watu wanafaa kufanya ni wahakikishe kwamba mtu ambaye ana miaka 16 saizi by mwaka 2027 atakuwa na haki ya kufanya nini?
Mm. Mm. Aha.
Kupiga kura.
Piga kura. Eh.
Kwa hiyo yani kwa mtu yoyote anayesikia, hata kwa ambao hawajatimiza miaka, tujihami yani na nani, kadi zetu za kura, unaelewa?
Eh. Voters card. Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu ndio tunaweza kuingia maandamano leo, kesho, kesho kutwa, lakini mabadiliko yani ni sisi wenyewe ambao tunaweza kuyafanya,
Eh. Ndio. Eh.
Yeah.
na change kubwa inakuja kwa sauti yetu na kwa kadi zetu za kura.
Je, utasimama kugombea kiti chochote this time 2027?
Inategemea, kusema kweli namsubiri yani makamu wa rais arudi kutoka Ulaya, tukae tuangalie yani
Makamu wa rais?
former deputy president Riggy G,
Ah, Riggy G.
Aliyekuwa.
yeah.
Aha.
Alafu tukae chini tuangalie ni mwelekeo wa mbele ni upi, kwa sababu mi sio tu kwamba nataka uongozi, lakini unajua nataka yani kusecure maisha ya watoto wa watoto wetu na watoto wa watoto wa watoto wetu.
Aha.
Kwa hiyo Riggy G, akirudi kama kawa kama dawa, takaa chini alafu tuone yani jinsi, kwa sababu
Eh. Mbona umemtaja Riggy G? Are you affiliated to his party?
I'm not affiliated to his party. I just feel like he was done wrong. And I feel like we mtu tuseme kwa mfano tuanze mission mimi na wewe pamoja, unaelewa, alafu wewe tufike ambapo tunapofaa kufika, alafu wewe unigeuke, utajisikiaje?
Aha. Aha.
Unaelewa? Na jamaa aligeukwa kwa sababu kuna vitu, kuna vipingo ambavyo walikuwa furahi na serikali ilivyokuwa inavyofanya.
Mm.
Kwa hiyo ile kwa sababu alikuwa anaonyesha kwamba mimi sifurahishwi na kitu fulani fulani fulani, si ndio hiyo wakafanya juu chini kumimpeach.
Mm. Okay.
Lakini sasa hizi kwa sababu yule ndio official opponent.
Aha. Ama opposition.
Opposition, sorry.
Aha.
He's the official opposition kwa sababu baba yeye kishapewa kiti katulia.
Aha. Aha.
Kila mtu yani kapewa, unajua kila mtu anajali tumbo yake.
Aha.
Ila sasa Riggy G unajua kwa sababu alisimama na msimamo wake, ndio unaona wakamteua jamaa.
Kuna watu ama sababu zilizopelekea yeye kutolewa, kuna wale ambao walimbrand kwamba ni is more of a tribal leader, na kuna wale ambao walimuona kama mtetezi. What do you have to say about that?
Yani yeye ni mtetezi kwa sababu tribal leader, unajua wakati wakifanya campaign wakienda kule Ukikuyuni nani, Mheshimiwa Rais, wacha tuseme sawa, alikuwa anahitaji yani kundi la nini la Wakikuyu, sio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo akamchukua huyu Riggy G amsaidie kupata nini kura za Wakikuyu, unaona.
Aha. Aha. Aha.
Huyu mwingine upande wake wa Kalenjin wanajijua wenyewe, unaelewa.
Aha.
Lakini sasa kitu ambacho nataka kuwapongeza Gen Z ni kwa sababu wameua mnyama ambao ilikuwa ni ukabila.
Ukabila. Gen Z wameua kabisa, hakuna ukabila.
Gen Z hawataki kujua we ni kabila gani, we umetoka wapi, huyu ni wa wapi, yule ni wa kule.
It's what you can do.
It's what you can do, and that's why I really believe like come 2027 watu wamechanuka, unaelewa, na watu wanaelewa kwamba ahadi za uongo yani tumeshapewa mia kidogo. Kwa hiyo that's the only way to make the change. Kwa hiyo wakisema eti kwamba oh, sijui huyu anafanya politics za kikabila, au wanasiasa wengi wa zamani wana ukabila, yani hiyo ni kitu ambayo kinachoeleweka.
Aha. Yes. Aha.
Ndio maana tena narudia, and I don't want to sound like a broken record. I want to congratulate the Gen Zs for killing that monster called tribalism.
Aha.
So, so far so good. The future's looking bright.
Okay. Me, I'll still go back to the same question before we conclude. Are you contesting 2027?
Sijui kwa kweli. Unajua, wacha bosi akija alafu utajua.
Kwa hivyo tuseme kwamba iwapo utakuwa na interest ya kugombea, will you contest as an MCA, MP, senator?
Yeah. No, I'll contest as an MP.
Eneo gani?
Mzade.
Wanakusikiza, labda ndio watakao kupatia.
Dagoretti North.
Dagoretti North. Why Dagoretti North?
Because you see, mi ni mlelezi wa makao hayo.
Aha.
Kwa hiyo ukiangalia ni upande huu wa Dennis Pritt Road, Kilimani, Kileleshwa, Dagoretti.
Yes. Aha.
Hii video ya Oya nimeishoot Dagoretti, unaelewa?
Aha. Aha.
Kwa hiyo ya kwa majaliwa, Dagoretti North, man, we're gonna take over. Sana niweke kwenye maombi, weke nchi yetu kwenye maombi, na kwa maombi inayotafanikisha bro.
I say. Okay. So tukimalizia, do you feel kiongozi ambaye amekalia kiti hicho sasa hivi katika eneo hilo ambalo unagombea amewajibika ipasavyo, ama lipi ambalo utakuja kufanya tofauti?
Hakuna kiongozi ambaye kaapishwa kawajibika, unaelewa?
Yeah.
Yani kwa ufupi, unaona. Kwa hiyo ndio kama msemo wake Eric Omondi anavyosema, ni wakati yani wa kuwafagia wote, unaelewa?
Aha. Wewe ukiingia utaleta nini tofauti?
Mi nikiingia, mshikaji wangu namba moja, mi najipenda. Kwa hiyo constituency yangu lazima yani itakuwa ni sehemu ambayo mtu akiingia hivi anajua kwamba kweli huyu ambaye kakalia hichi kiti anafanya kazi na sio mzaha, unaelewa?
Ah.
Nia zangu nitawaambia, unajua yani muda unavyozidi kwenda, lakini jinsi ninavyojipenda ndio jinsi nitakavyopenda constituency yangu and my constituents as well.
Aha. Okay. All right. Chama alichosema Prezzo ni DCP, inaitwa DCP. Na mimi ndio DC.
Yes, sir.
Anyway, but Prezzo, it was a pleasure hosting you here.
Man, I really appreciate you guys. Having a conversation with you was a breath of fresh air and very therapeutic. Kwa wasikilizaji wote kama kawa, kumbukeni kwamba nawapenda wo, nawapenda wo wo.
Te.
Piga tiki maana mseto ni yetu, si unajua?
Piga tick, maana mseto ni yetu. Keep it locked.
Piga tiki manake mseto ni yetu.
Piga tiki maana mseto ni wetu.
Piga tiki maana mseto ni yetu.